Majina anaitwa Elineo Chaula, ni mfanyakazi wa kampuni ya usambazaji wa madawa ya kilimo na mifugo ya JUBAILI AGROTEC LTD. Kwa Tanzania tunapatikana maeneo mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam ambako ni makao makuu ya kampuni yetu, lakini pia kuna tawi letu, tuna matawi madogo ambayo yapo katika maeneo mbalimbali, yani yakiigawa nchi yetu ya Tanzania katika nyanda zake. Kwa mfano kanda ya Ziwa tuna tawi letu lipo Mwanza katika eneo la Pasiansi, lakini pia ukifika pale Arusha utatukuta maeneo ya Njiro, eneo la viwanda lile, lakini pia ukija Mbeya utatukuta eneo la Mafiati, lakini pia kwa upande wa Makambako tunapatikana, utatukuta pale pale Makambako mjini, lakini pia ukienda kwa Dar es Salaam ambao ni makao makuu tunapatikana maeneo ya Mwenge karibu na mkabala na ITV. Tunajishughulisha na usambazaji wa madawa ya kilimo mbalimbali au viuatilifu kitaalamu, ambavyo pale tunapata madawa kwa ajili ya kudhibiti fungus kwenye mashamba ya wakulima, lakini pia tunapata madawa au sumu kwa ajili ya maandalizi ya shamba, hususan maandalizi ya shamba kwa mazao mbalimbali. Lakini pia tuna sumu za wadudu au viuatilifu kwa ajili ya kuua wadudu ambavyo tunavyotumia vimegawanyika katika makundi mbalimbali na kwa mazao yake. Kuna vile ambavyo vinaweza vikatumika kwenye mazao ya mboga mboga au wenzetu wanasema mazao ya horticulture, lakini pia mazao ya mashambani kama mahindi na mengine yanayofanana na hayo. Katika hayo mazao mbalimbali pia tumejikita kwenye usambazaji wa hivyo viuatilifu vya magugu au sumu za magugu, nazo zimegawanyika pia katika upekee wake. Kuna zile zinazo zikatumika kwenye palizi aidha za mahindi, kuna palizi za maharage, nyanya, karoti na vitunguu, lakini tuna wigo mpana zaidi wa madawa mbalimbali. Lakini pia kwa sehemu tumejikita kwa nchi yetu ya Tanzania tumejikita pia usambazaji wa madawa ya mifugo. Kwa ukifika kwenye ofisi zetu utaweza kujionea baadhi ya madawa mbalimbali ambayo tunayasambaza, lakini tumeenea kwa kiasi kikubwa sana kwenye maeneo mengi ya nchi yetu ya Tanzania. Ningependa kuelezea jinsi ambavyo tunashirikiana na wenzetu wa mradi mkubwa kabisa Tanzania, mradi wa Feed the Future. Ni mradi kwa kweli ambao umekuwa ni mzuri katika kuunganisha wadau mbalimbali. Kwa mfano kama sisi, kama nilivyoeleza awali, kuwa ni wadau wasambazaji wa madawa ya kilimo au viuatilifu, tumeweza kuunganishwa na huu mradi ambao unatusaidia kwa namna moja au nyingine kuwafikia wakulima kwa kiasi kikubwa kwa pamoja, ambao tungeshindwa kuwafikia sisi kama sisi, kwa sababu umekuwa ukiunganisha wakulima kwenye vikundi. Kwa mfano tukichukulia kwa upande wetu, kuna wakulima wapo kule Njombe, kuna kikundi kinaitwa Twende Pamoja AMCOS, tunafanya nao kwa ukaribu zaidi, lakini waliotuunganisha ni wakina nani? Ni hawa wa Feed the Future. Lakini pia kuna kikundi kingine kipo pale Makambako, karibu na Makambako Mtwango, pia nao tunafanya nao kazi. Nani waliotuunganisha? Ni hawa wa Feed the Future. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya JUBAILI AGROTEC tunajivunia kufanya kazi na hawa Feed the Future kwa sababu tunaamini kupitia wao ni rahisi kuweza kuingiza bidhaa zetu sokoni kirahisi, na pia zitawasaidia kuwafikia wakulima wengi, na kwa namna moja au nyingine tunajikuta tumeongeza tija ya uzalishaji ya mkulima. Kipekee kwa sasa napenda kuwashukuru wakulima wote ambao mnaendelea kufika kwenye maonyesho haya ya Nane Nane hapa Mbeya, lakini kwa baada ya Nane Nane tunapatikana pia maeneo mbalimbali kama ambavyo nilikwisha kueleza awali. Labda ningependa kurudia kwa ajili ya kuweka kumbukumbu vizuri. Kwa kama Dar es Salaam, kwa mtu ambaye anapatikana maeneo ya Dar es Salaam, tunapatikana Mwenge karibu na majengo ya ITV au mkabala na ITV. Lakini pia ukiwa Mbeya utatupata Mafiati pale karibu na taa za kuruhusu au za kuongoza magari. Pale pembeni kuna sheli ya Infinity utatupata pale. Lakini pia ukiwa Mwanza bado nako tunapatikana, utatukuta katika eneo la Pasiansi kule karibu na viwanda vya bia. Lakini ukienda Makambako tupo karibu na stendi ya Makambako.
Lakini ukiwa Arusha utatupata katika eneo la viwanda Njiro. Kwa hiyo unakaribishwa sana, lakini ningependa kuweka mawasiliano yangu hapo karibu ili kwa wale ambao wanaweza wakahitaji huduma zetu kuweza kutufikia kirahisi zaidi. Niweze kutaja namba za simu ni 0742 084 691. Na huyu uliokuwa unaongea naye ningependa kurudia jina pia, naitwa Elineo Philemon Chaula ambaye nahusika na uelimishaji na utoaji wa taratibu nzima kwa wakulima wetu, yaani utoaji wa huduma za ugani, au kwa lugha nyepesi ningeweza kusema ni bwana shamba wa kampuni ambaye anahudumia katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ukiwa na shida yoyote ya shambani unaweza ukapiga hiyo namba ukasaidiwa vizuri sana. Karibu sana, tupo tayari kukuhudumia. Karibu karibu, na kama kauli mbiu yetu inavyosema, Jubaili tunatamani kukua pamoja na mkulima wetu.